Nilikuahidi kwamba nitakusimulia kile ambacho kilitokea jana siku ya tarehe 29 mwezi wa 12 Ijumaa katika listening party ya album mpya ya Vanessa Mdee ambayo ilitoka tarehe 20, lakini kwa kupreorder watu wataanza kuipata tarehe 15 mwezi ujao, mwezi wa kwanza mwaka 2018. Listening party ilifanyika katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, inajulikana pia kwa jina la Kilimanjaro Hotel, katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam, na ilifanyika katika sehemu ambayo inaitwa Level 8. Level 8 ni gorofa ya 8, kwa hiyo ni juu kabisa, na ukiwa juu kule inakupa view nzuri sana ya jiji la Dar es Salaam. Utaona ile bahari ya Hindi vyema kabisa ambavyo imemulikwa na yale magorofa makubwa, majengo makubwa, skyscrapers ya City Center Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiwa kule juu unaipata view ya Dar es Salaam vizuri kabisa kwa sababu ni gorofa ya 8, kwa hiyo ni juu sana. Ni sehemu nzuri sana kwa kweli, na upepo mwanana kabisa pale juu. Kulikuwa kuna watu wengi sana ambao wamehudhuria. Alikuwepo supermodel wa Tanzania ambaye anafanya kazi jijini New York Marekani, ambaye naweza kusema kwamba ndio supermodel aliyefanikiwa zaidi kutoka East Africa kwa sababu ana endorsements kubwa sana kama Maybelline, lakini vile vile amefanya fashion show ya Victoria's Secret mara ya pili mwaka huu. Beijing ilifanyika hivi karibuni tu. Yuko level moja na masupermodel wanaofanya vizuri sasa hivi kama kina Gigi Hadid, Bella, akina Kendall Jenner na wengine. Kwa hiyo anafanya vizuri sana, alikuwepo pale. Bahati mbaya watu wengi hawamfahamu vizuri, lakini ni mzito. Alikuwepo pia Flaviana Matata, Ommy Dimpoz, Barnaba, Idris Sultan, watu wengi sana walikuwepo, weusi wote walikuwepo, Damian Soul, wakazi na wengine wengine. So ilikuwa ni sehemu ambayo wamejaa watu wengi sana, lakini muhimu ni kwamba mgeni ambaye alikuwa kutoka nje alikuwa ni Mohombi, ambaye ameshirikishwa na Vanessa katika wimbo unaoitwa Kwangu Njoo. Ni wimbo mzuri sana pia ambao upo katika albamu hiyo ya Money Mondays. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kwamba mwanzoni pale kwa kuna pigo tu mziki wakati watu wanazidi kuja na nini, na baada ya watu kuwa wameshafika sasa tunaweza kuanza. Kulikuwa kuna performance kwa mfano kama ya Brian Simba ambaye ni msanii wa Mdee Music, aliperform ngoma mbili pale vizuri kabisa. Then baadaye ndo Vanessa akawa amepanda na akawa anasikilizisha baadhi ya nyimbo. Hajasikilizisha nyimbo zote, amesikilizisha nyimbo kadhaa tu, ili naelewa ni kwa nini amefanya hivyo, ili hata wale waliohudhuria pale wapate kuwa na hamu ya kupata album yenyewe. Lakini muda ambao ulikuwa muhimu zaidi pale ni katika sehemu kama tatu. Kwanza ni pale alipompandisha Joh Makini. Joh Makini amemshirikisha katika wimbo ambao unaitwa Pumzi ya Mwisho. Ni wimbo ambao naamini unaweza ukawa ukapendwa zaidi. Anyway, inategemea na test ya kila mtu, lakini naamini kwamba ni miongoni mwa ngoma ambazo zitapendwa sana, kwa sababu kwanza ni wimbo wa hip hop ambao Vanessa Mdee amerap naye. Hajaimba, amechana, yani bonge moja la vezi, na Joh Makini akawa amefanya chorus pamoja na verse, lakini ameshirikishwa pia Cassper Nyovest katika hii ngoma. Kwa hiyo ni ngoma nzito sana, na nilichopenda ni kwamba wamesample wimbo wa zamani, nyimbo zile zenye hadhi kama kina Mbaraka Mwinshehe na Marijani Rajab na hizo design hiyo, afu wamesample kutengeneza ngoma fulani kali sana ya hip hop. Hebu muangalie hapa Vanessa alipokuwa anachana verse yake.
Hauna tunasema hasta la vista bro. You can even ask Casper. All my G's on, we been filling up domes way before you even got this for your first song. And even if you do, my nigga, your shit's gone when I need you drop. Kama yule chizi mwenye rasta na kama yeye niko hustler, mambo faster, faster, kama.
Kwa upande wa Joh Makini, yeye verse yake haikuchezwa pale, lakini alipiga acapella. Lakini I can imagine verse ya Joe ni kali sana. Yani nilivyokuwa tuna imagine beat ilivyo na verse zake alivyokuwa na rap acapella pale, ukiunganisha katika ile beat yake, na naamini kwamba huu ni wimbo ni noma sana. Kingine ni kwamba huu wimbo una historia yake, kwa sababu Vanessa alipokuwa akicheza ngoma anakuwa anaeleza, ni mzuri sana katika kusimulia story. Kwa wale ambao walifika jana walienjoy sana namna ambavyo alikuwa anaenda katika kila hatua ya wimbo, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Unakumbuka mwezi wa tatu mwanzoni mwa mwaka huu pale ambapo wasanii kadhaa walitajwa katika ile orodha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba wanahusishwa kujihusisha na biashara ya madawa kulevya ama wanatumia. Vanessa Mdee pia alitajwa. Kwa hiyo alikuwa Afrika Kusini anafanya kazi zake, lakini aliporudi ikabidi aende Central naye kutimiza kile ambacho wengine walikuwa wameshafanya, kina TID, kina Wema, kina Tunda, wote kina Ludiva walikuwa washakaa zaidi ya siku 4, naye akaenda kukaa pale. Sasa anasema kwamba hiki kwake kilikuwa ni kipindi kigumu sana, na anasema ilikuwa ni kidogo tu akate tamaa kuacha muziki, kwamba kama muziki ndio umenifanya mimi nianze kuhusishwa na kufanya biashara haramu kama hii, ni bora niache tu kufanya muziki kwa sababu unanipotezea maisha yangu, yani unaharibu sifa yake na nini. Kwa hiyo anasema ulikuwa ni wakati wenye giza zaidi, the darkest moment of her life. Lakini anasema kuna baadhi ya watu ambao walimsaidia kutoka katika hiyo sehemu, Joh Makini akiwa mmoja wapo. Anasema Joh Makini na Weusi pamoja na Jux, kwa sababu ni washikaji, kina Nahreel, kina Aika, walikuwa wanakwenda kumsalimia usiku, kila siku usiku wanapiga naye story, kumpa company. Nadhani unajua tena labda kwa kuna favor fulani akawa waruhusu kidogo wamchangamshe. Kwa hiyo anasema walimsaidia sana kupitia hiyo hatua ya kukubali kwamba okay, imetokea and sio mwisho wa maisha yangu, ni kitu ambacho kitapita. Kwa hiyo wimbo Pumzi ya Mwisho ndio kwa umetokea hapo. Ni wimbo wa kupati, ni wimbo wa club, lakini historia yake ndio hiyo. Moment nyingine ambayo ilishangiliwa sana ni pale ambapo alimpandisha Mohombi. Mohombi yeye amemshirikisha katika wimbo ambao unaitwa Kwangu Njoo. Ni wimbo mzuri sana, R&B fulani hivi, melody kali sana, production kali kabisa yani. Alafu kama unavyomjua Mohombi ni mwimbaji mzuri sana wa R&B. Safi sana, perfect duet. Nadhani hata yeye mwenyewe Mohombi aliamua kuja kwa sababu ni collab ambayo yeye pia ameiheshimu sana, sababu ameplay role kubwa sana pia katika press conference, walikuwa pamoja, yuko very cooperative kwa Vanessa, ameonyesha ushirikiano mkubwa sana, na hii pengine kwa sababu yeye mwenyewe collab hii ameipenda sana. Kwa hiyo waliperform pale Vezi, waliperform ule wimbo, ilikuwa ni nzuri sana yani. Halafu moment nyingine ambayo watu wengi walifurahia pia ni pale ambapo MC wa hafla hiyo Perfect Crispin, mtangazaji wa Clouds FM, alianza kumhoji maswali kadhaa. Akamuuliza nini hasa imekuwa role ya Jux katika kukamilisha albamu yake hii Money Mondays. Na Vanessa akasema kwamba ilikuwa ni zaidi ya 100% kwa sababu kuna muda alikuwa amekata tamaa, kuongeza na hili la Central, alikuwa amekata tamaa kama ataweza kukamilisha album hii, too much pressure. Lakini Jux ndio ambaye alikuwa anamsaidia, na anasema mpaka alifunga studio kwake kwa ajili ya kumpressure amalize album. Wakawa na kesha na kina S2 Keys na maproducer wengine kutengeneza album hii. Anasema Jux ni mtu muhimu sana katika kukamilisha album hiyo, na akasema kwamba unajua zile wao watu wanapendana sana jamani. Yaani jana ndo nimegundua kwamba Vanessa na Jux wanapendana sana. Kwa kweli kitu kikubwa ambacho mimi nimekifurahia jana, nimeona kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kurejesha tena ule msisimuko wa album kama tukiweza kuwa tunafanya vitu kama hivi. Nadhani sasa hivi tumeanza kwa listening party ambayo inakuwa ni invitees only, watu ambao wako katika tasnia, watu wa habari, wanamuziki wenyewe, marafiki wa karibu, ndugu, jamaa na nini. Nadhani next time kuna uwezekano mkubwa sana tena tukarejesha msisimko wa kufanya uzinduzi kabisa wa album, na mashabiki nyie pia mkapata nafasi ya kwenda kusikiliza na kwenda kupata ladha ya album za wasanii. Na uhakika kabisa, kwa mfano kama Vanessa akiamua kwa kile ambacho amekionyesha jana, kwa sababu watu wanaongea, maneno wanaongea, na mimi ni shahidi, album ya Vanessa ni kali sana, bonge moja la album, it's history in the making kwa Tanzania. Kwa hiyo akiamua kufanya uzinduzi wa album, I'm very sure mashabiki wengi watapenda kwenda kuhudhuria, hata kwa kiingilio cha 20,000 watakwenda. Kwa hiyo matukio kama haya ndio tumeanza, kwa sababu utoaji wa album ulikuwa umekwisha kufa kabisa. Yani kwa sababu ulikuwa huwezi kutoa album, nani atakusambazia album yako? Distribution systems zilikuwa zimeshakufa, watu hawatoi album. Ukitoa album unaishia tu kuwapa watu ambao wanafanya uharamia na wanaishia kupata fedha nyingi zaidi, wewe upate chochote. Kwa hiyo ilikuwa inawa discourage kutoa album, lakini kuona kwamba mtu kama Vanessa amefanya hivyo, then msisimko ukarejea, basi kutakuwa kuna vitu viwili. Kwanza, listening party ambayo inajumuisha wadau, close friends na wanamuziki, then uzinduzi wa album.
Album inazinduliwa labda hata katika mikoa kadhaa. Naamini kabisa itakuwa ni source nyingine ya wasanii kupata fedha, kwa sababu tumezoea wasanii kuwa wanatoa single single. Unajua ni ngumu sana kujua uwezo wa msanii kama hatoi album. Ni ngumu sana kwa sababu atakuwa anatoa wimbo mmoja au mbili kwa mwaka. Kwa hiyo huwezi kujua uwezo wake hasa, kwa sababu ukitaka kufanya album utafanya ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo unapopata album kama hii ya Vanessa, nyimbo 18, ukisikiliza utampata Vanessa katika mitazamo mbalimbali, ladha mbalimbali, sio yule tu wa single single. Kwa hiyo tukirejesha system ya album tutakuwa tuna mziki mwingi mtaani, lakini pia wanamziki tutawajua zaidi uwezo wao, kwamba huyu bwana album hawezi, huyu ni mtu wa single single, huyu hapana, huyu ni mzuri zaidi kwa sababu ana uwezo wa kufanya album na album ukaipenda kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wimbo wa mwisho. Kwa hiyo nilipenda, na hata nilikuwa nikizungumza na kina Joe Makini, Joe akawa anasema, Sky, mimi nimefurahi sana kuona kitu kama hiki, inatupa moyo sisi wengine ambao tuna nyimbo nyingi sana ndani lakini tunashindwa kuzitoa kwa sababu distribution system imekufa, utoaji wa album haupo. Lakini pia kuzungumzia ubora wa album hii, nilikuwa nimekaa karibu na Barnaba. Barnaba alikuwa very excited katika listening party, akawa kila mara ananiambia, Sky unasikia? So akaniambia kwamba amesikiliza nyimbo vizuri zilizochezwa. Anasema nyimbo zote ziko level moja, quality the same, quality nzuri, lakini zote zina quality moja. Na hii ni kwa sababu aliyefanya mastering ni mtu mmoja ambaye ni Cheese and Brain. Nadhani wasanii wengine ambao watakuja kutoa album wajaribu sana kuangalia huu mfumo ambao Vanessa amefanya, kwa sababu final touch ya album imefanywa na mtu mmoja. Kwa hiyo nyimbo zote zinakuwa katika level moja, nyimbo zote zinakuwa zina quality ile ile. Unaweza uka pre-order album hii kupitia application ambayo inaitwa Boomplay Music. Ipo katika simu. I mean, unaweza ukai download app hiyo ukaweka katika simu yako ka pre-order kwa shilingi 1500 tu, na tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka ujao, mwaka 2018 ndio release date. Watu walio pre-order wataweza kuipata album hiyo. Mtu mwingine ambaye alikuwepo pale alikuwa ni mtangazaji wa Times FM, mshikaji wangu sana, Lil Ommy, na yeye ameandika kitu katika Instagram na kuhusiana na observation ambazo ameziona jana katika listening party hiyo ya album ya Vanessa. Ningependa kusoma kile ambacho amekiandika kwa sababu kiko deep sana. Ameandika, V, umeelewa maana ya kufanya album kali yenye level za kimataifa. Money Mondays the album nilikubali baada ya kuona tracklist na ubunifu uliokuwepo kwenye mpangilio na chaguo la titles, collabo and everything. Ila baada ya kuisikia jana imekuja na surprise nyingi sana masikioni. Tukio la jana ni historia pia kwa muziki wako na industry. Keep up the spirit, repping TZ to the world. Hii ni moja ya album bora kabisa kutoka kipindi hiki na ni album itakayoishi muda mrefu sana kutokana na package yake na ubora wake na ubunifu wa hali ya juu uliofanya. You deserve the crown. That's a legendary move. Ni album ambayo ina viwango bora kabisa from production, uandishi, melodies, titles, intros, interlude, credits, bonus and what's more. Kolabo za humo ndani and the story behind every record, dope. Ni album ambayo ngoma zake nyingi hujawahi kuzisikia na ukakutana nazo tena, zikiwa na wakali kama kina Cassper, Joe, Mohombi, Konshens, etc. Ilikuwa inastahili kuchelewa muda wote huo. Vanessa Mdee, big shout out to you and congratulations kwa kazi nzuri. Nadhani Lil Ommy amesummarize vizuri sana kile ambacho kilitokea jana. Kwa hiyo Vanessa, hongera sana kwa hiki, umeinspire watu wengi sana, naamini wengi watafata nyayo zako. Sio tu akina dada, hujainspire akina dada peke yake, no, umeinspire the whole industry. Hata wanaume, wasanii wakubwa wakubwa wale. Guys, pull up your socks. Kwa level hizi ni lazima mjipange vizuri kwa sababu Vanessa ame set the standard. Album ikija, jamani, tumsupport. Tukimsupport Vanessa, wengine pia wataona mfano kwamba okay, kama Vanessa amefanya, mimi pia naweza kufanya. Tutakuwa na album nyingi sana hapo baadaye. Tunasubiri album zingine ambazo tayari tunafahamu zinakuja, ni ya Diamond, A Boy from Tandale. Tunaisubiri nao kuweza kuona itakuwaje. So far Vanessa, tarehe 15 Januari unaweza ukapata nakala yako. Sijui ana utaratibu gani kwa upande wa physical copies, lakini nimeona Max Malipo ameingia katika biashara.
Ni ishara nzuri sana. Kwa hiyo pengine distribution ya physical copy inaweza ikawa imerejea tena, na hiyo itakuwa na msukumo mwingine zaidi wa kuwafanya wasanii waanze kutoa album, kwa sababu sio kwamba hawawezi, wana nyimbo nyingi sana na rekodi, lakini system ya usambazaji ilikuwa imekufa, kwa hiyo walikuwa wanakata tamaa. So nasubiri sana kuweza kuona album za wasanii wengine pia. Vanessa ameonyesha mfano na wengine pia waoneshe mfano ili tuweze kupeleka muziki wa Tanzania next level.